Asante sana kwa kuichagua KIM Media, asante pia kwa kusubscribe, asante kwa kulike, asante kwa kucomment. Bana, ni mara nyingine tena tunakutana kupitia KIM Media, chimbo lako pekee ambalo tunakuwa tunapeana update zote kali za kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri, tam, safi, OG. Point ya msingi, endelea kufuatilia matukio yote makali ya kiburudani kwa sababu sisi tunahakikisha tunakupa kile ambacho unakihitaji kwa muda sahihi na wakati sahihi. Mimi naitwa Otman Rogers na karibu sana. Yes. Bana, siku zote wakurungu wanakuambia kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na hivyo ndivyo ambavyo amefanya Mama Dangote kwa sababu ameutoa ukweli wote ambao ulikuwa umejificha kwa miaka mingi, zaidi ya miaka mingi kinoma noma. Kwa hiyo mwaka 2021 akaona kwamba huu ukweli bana unastahili kusemwa hadharani na watu waweze kuufahamu, au sio? Kikubwa ni kwamba Mama Dangote leo ameweka wazi kabisa, yani kuwa Nasib Abdul Diamond, lile jina bana pale kwenye Abdul tunatoa tunaweka Salum kwa sababu baba yake sio Abdul, baba yake ni Salum. Na ukweli huo ameutoa live kabisa kupitia kipindi cha Mashamsham ambacho kinaendeshwa pale kupitia Wasafi Radio. Na kikubwa ni kwamba stories zikawa nyingi sana. Je, kama ikiwa baba yake Diamond ni Salum, basi je, vipi kuhusiana na Mzee Abdul? Vipi kuhusiana na Queen Darleen? Unaelewa kwamba Queen Darleen ni ndugu yake Diamond Platnumz, lakini pia kama itakuwa baba yake basi Diamond sio Abdul. Kwa hiyo Queen Darleen hana undugu kabisa na Diamond Platnumz, tuweke hivyo. Lakini nikusanua tu kuhusiana na issue hiyo ya Mama Dangote ni kwamba Mama Dangote ameweka wazi na akasema kwamba Mzee Abdul mwanzoni kabisa kipindi cha nyuma Mama Dangote alijaribu kumwambia kwamba ana mimba yake, na baada ya Mzee Abdul kuonyeshwa kwamba hana imani na Mama Dangote, basi akamwambia hii mimba sio yangu, mapema kabisa enzi hizo. Na baada ya hapo Mama Dangote akasema isiwe kesi kama umeshtukia mchongo, kwa sababu Mama Dangote alikuwa anataka kama kumpakazia fulani hivi Mzee Abdul kusema kwamba huyu mtoto ni wa kwako. Sasa pindi hiyo sasa Mama Abdul bana akakataa, Mzee Abdul akakataa kuhusiana na kile, basi Mama Dangote akasema isiwe kesi. Akasema ngoja babake mwenyewe atakuja kujulikana huko mbeleni, kwa sababu haya ni maisha. Na bahati nzuri au mbaya, leo Mama Abdul Diamond akaja kutusanua kuhusiana na baba yake Diamond Platnumz ni kwamba anaitwa Mzee Salum. Kwa hiyo Diamond Platnumz jina lake halisi kabisa kuanzia sasa hivi atakuwa anaitwa Nasib Salum, kwa sababu hilo ndo jina lake halisi kabisa. Lakini pia nikusanue kwamba hasa ilivyokuwa kwamba baba yake Diamond Platnumz ni Mzee Salum, basi Mzee Salum alikuwa na kijana, na kijana mwenyewe anaitwa Ricardo Momo. Kwa hiyo siku zote wanasemaga kwamba unaweza ukawa unafanya kitu kwa mshikaji, ama mshikaji mnaweza mkawa na damu fulani hivi ambayo mnasaidiana kinoma noma, mnasaidiana kwenye shida na raha bila kujua kwamba nyinyi ni ndugu kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Ricardo Momo. Ricardo Momo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuamini kipaji cha Diamond Platnumz na alimsaidia kinoma noma. Lakini pia Diamond Platnumz naye baada ya kufuata mafanikio pia hakumwacha Ricardo Momo. Ndivyo maisha yao yakazidi kwenda. Na ukweli mpaka unakuja kujulikana sasa hivi kwamba Ricardo Momo pamoja na Diamond Platnumz wana undugu, ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Lakini kitu ambacho kimeshangaza pia watu wengi kutokana na miaka mingi sana tulikuwa tunaamini kwamba Queen Darleen miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wapo katika lebo ya WCB, lebo ya muziki nchini Tanzania inayofanya vizuri kinoma noma. Tunaamini kwamba Queen Darleen alikuwa anabebwa kutokana na Diamond ni bro wake, ni kaka yake, ni ndugu yake. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi. Sasa kitu ambacho kimetokea hiki, mashabiki kibao wakawa na maswali mengi sana kuhusiana na je, Queen Darleen kweli kile ambacho kinasemekana kwamba ana undugu wowote na Diamond Platnumz, na je Queen Darleen yeye ameuchukuliaje hilo swala ama analionaje hilo swala? Lakini nikumbushe tu kwamba siku za nyuma hapa kati kidogo Harmonize miongoni mwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao anafanya vizuri, lakini pia tunaweza kumuita CEO wa Konde Gang Music Worldwide, anafanya vizuri pia. Aliandika ngoma ya Wapo, na miongoni mwa mistari ambayo ipo katika ngoma ya Wapo kama verse, alisema kwamba wazazi wawili umetunukiwa basi wapende wote, so mmoja analia mwingine anacheka, si ndio? Kwa hiyo akazungumzia kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kutomthamini baba yake ambaye ni Abdul. Lakini inaonekana kama Diamond Platnumz ukweli huu aliujua mapema kinoma noma, kwa sababu hakuonyesha yani kumthamini sana mzee Abdul. Kwa hiyo inawezekana akawa alikuwa anafahamu kwamba yeye baba yake ni mzee Salum. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa imemjibu Mama Dangote akawa amemjibu Harmonize kiunaga ubaka, yani kwa sababu kiunaga ubaga kutokana na kusema kwamba babake Diamond ni Mzee Salum na sio Mzee Abdul. Kwa hiyo Harmonize huko alipo sijui atalipokeaje hili, kwa sababu Mzee Abdul ni baba mlezi, lakini Mzee Salum ndo babake halisi kabisa wa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ana undugu wa kindakindaki kabisa, yani vinasaba venyewe wanaitaga na Ricardo Momo. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini baada ya hapo, baada ya kutokea kile ambacho kimetokea muda si mrefu kidogo, niliona posti ya Babu Tale na Babu Tale akaandika ujumbe huu hapa, akasema nipo na mwananchi wangu wa Moro Mashariki, ndugu Nasib Salum Idi Nyange, karibu uje uwekeze nyumbani kwenu kijana. Kwa hiyo hii posti ilikuwa imechanganya watu wengi sana ya Babu Tale, kwa sababu mbali tu na Mzee Salum inasemekana kwamba yeye ni mkazi wa Moro Mashariki, na kwa hiyo Diamond Platnumz pia tulikuwa tunajua kwamba yeye kule ambapo alikuwa anatokea ni Kigoma, huko Kigoma. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi, inawezekana bana Diamond Platnumz sasa hivi ni Mruguru, kwa hiyo tusishangae. Kwa hiyo kutoka katika kabila la Muha mpaka kuwa Mruguru kutokana na sehemu ambayo anatokea. Kwa hiyo nao Diamond Platnumz tunamsoma kama Nasib Salum Idi Nyange, jina ambalo limemaliziwa kabisa na Babu Tale, meneja wake wa muziki katika kazi zake ambazo analifanya kijana Diamond Platnumz. Lakini mpaka sasa hivi hatujapokea comment yoyote wala post yoyote kutoka kwa Salimu SK, miongoni pia wa meneja wake ambao wanamsimamia Diamond Platnumz kazi zake. Lakini pia Ricardo Momo naye ukweli huu pia aliuthibitisha pia naye kupitia kipindi cha Mashamsham pale cha Wasafi Radio, na akathibitisha chote kile ambacho kilikuwa kimetokea kuhusiana na sakata hili la Mama Dangote pamoja na ukweli kuhusiana na Diamond Platnumz na Ricardo Momo. Kwa hiyo maswali ni mengi sana kujiuliza. Je, ni sahihi sana ambacho umekifanya Mama Dangote? Yani Mama Dangote, ukweli wote ambao ulikuwa umeficha ulikuwa ni sahihi, kwa sababu kuna namna ambayo imejitengeneza namna mbaya, si ndio? Lakini pia kitendo cha yeye Mama Dangote kutaka kumpakazia Mzee Abdul mtoto ambaye alikuwa ni Nasibu, amzungumzia Diamond Platnumz, pia alikuwa jambo zuri kwa wanazengo wenyewe wanasema. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea kusikilizia, je, mchongo utakuwaje kati ya undugu wa Queen Darleen pamoja na Diamond Platnumz? Je, watakuwa naishi kama zamani au kuna namna nyingine ambayo itakuwa inajitengeneza hapo? Bana, mimi nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupitia KIM Media. Hii ni ya kwako kabisa. Hakikisha tunakumilikisha burudani nzuri kabisa ya kutosha na update zote kali za kiburudani, alafu inakuwa ni nzuri tamu safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers. Bye bye.